MVP, half man, half amazing. LilOmmy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni LilOmmy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. Welcome again, welcome back kwenye the LilOmmy Podcast. Make sure na subscribe channel hii, gonga hapo chini, subscribe and then like, angusha comment, share video hii hapa na zile zote ambazo like your favorite unazozipenda katika group zako za WhatsApp, katika social media and stuff like that. Guess who I got today kwenye the LilOmmy Podcast? Na uzuri ni kwamba kila wiki nakuwa nakuletea interview moja ya moto sana, kali sana, but leo nakuletea Tessy Chocolate kwenye the LilOmmy Podcast. What's up? You good?
I'm good.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kinyamwezi kama tumeambiana tufanane fulani hivi kwenye rangi, kwenye green. Oh yeah?
Yeah, tuko vizuri.
Kizazi sana. You look good by the way.
Thank you too.
Hivi before hujatoka uko home ndo unajiandaa, kuna occasion, labda kuna event, kuna kitu, wewe inakuchukua muda gani kujiandaa?
Hainichukuagi muda mrefu kwa sababu huwaga najiandaa mapema sana. Yaani kwa mfano kama tumeongea, ukaniambia tuna interview na nini, kwa hiyo unakuta kuanzia jana nishajiandaa, najua kwamba nikienda kwenye interview nitavaa nini.
Oh yeah. Oh. A day before.
So, yeah. Kwa hiyo kujiandaa kunanichukua zile dakika tu za kuoga, kuvaa, kwa sababu sipaki makeup, sifanyi chochote. Kwa hiyo ni mafuta then yeah.
Oh yeah. Good to go. Alright, mimi nataka tuanzie like way way back ili watu waweze kumfahamu leo vizuri Tessy Chocolate.
Yeah.
Ili jina kwanza lilikuja vipi Tessy Chocolate?
Ili jina kuna mafuta. Hayo mafuta yalikuwa yanaitwa chocolate. Nikawa napenda the smell, like yananukia vizuri sana. Lakini ukialamba ni machungu.
Yeah. Oh really?
Kwa hiyo wakawa wananitania like hayo mafuta nayapenda alafu ni machungu. Lakini wakati nafungua Instagram ndo kulikuwa na hiyo trend ya watu kunizingua na mafuta yangu. Wananiita Tessy Chocolate, Tessy Chocolate kutokana na yale mafuta. So from there, yeah.
Your friends? Okay.
From there ndo nilivyofungua account nikaitaga hivyo ndo mpaka leo.
Na oh, actually imekuwa ndo kama AKA yako na unaitumia na inafanya poa sana.
Yeah. Yes.
Wakati unakuja kwenye Instagram, of course vitu vingi vilitokea na watu wengi wakaanza kukufahamu kuanzia pale. Interest yako toka mwanzo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuwepo kwenye mitandao au labda kuwepo katika upande wa videos au kuja kama upande wa biashara ambao sasa hivi tunaona unafanya?
Wakati naanza kujulikana nilikuwa bado mdogo. So kwa kipindi kile nilikuwa tayari nishakuwa mama, tayari niko naishi na mtu ndani. Kwa hiyo ukishakuwa ndani na mwanaume na mtoto, focus yako kubwa inakuwa ni kwenye kukuza familia. So everything nilikuwa nafikiria kwa kipindi kile ilikuwa ni kufanya familia yangu iwe sehemu fulani. So hata kama ni biashara ni nini, nitafikiria nikiwa na mwenzangu kwamba tufanye hiki.
Yeah.
Sometimes kinaweza ikawa kitu kinakutoa kwenye ndoto yako ama kinakuacha hapo hapo ulipo.
Yeah.
Lakini kwa kipindi ambacho nimeanza kujulikana, goal ndo ilikuwa hiyo familia.
Oh yeah.
Vingine vimekuja baada ya kuwa.
Yeah, ilikuumiza kiasi gani? Ilikuhit vipi pale ambapo goals za familia zilikuja baadaye kwenda tofauti? Cause wewe na mzazi mwenzako kama mambo yakaenda otherwise, ilikuwa tofauti. Na by the way, congratulations.
Thank you.
Sijawahi kukwambia hiki kitu, lakini wakati tunaanza kukufahamu by then ulikuwa sio msichana ambaye ulitaka sana kuonekana. Yani ulikuwa uko low key, ulikuwa uko chini mpaka baadaye mitandao ikaja ikawa na nguvu yake, and then hata vitu wakati ule vinaendelea mambo hayako sawa, lakini haukuwa mtu wa haraka kuja kuongea kwenye mitandao, haukuwa mtu ambaye una panic, unakurupuka and stuff like that. So hiyo ni kitu kizuri ambacho nadhani ulikifanya na ulimaster by then. Ilikuhit kiasi gani malengo haya baadaye yalivyokuja kuyumba?
Haikuchukua muda kunihit Ommy kwa sababu nilikuwa mtoto. Mimi nimezaa nikiwa na miaka 20.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa mdogo. Umenielewa? So ilivyotokea ikapita, niliumia kutokana na ule umri wangu. Yani nilikuwa naumia kwamba naona nime lose kitu kikubwa and nikaanza kuona kama okay, what next? Unajua? Lakini baada ya muda unakuja kuona ni Hali ya utoto, hata hiyo familia yenyewe, to be honest, sijui, you know.
Yeah.
Hivyo hivyo, lakini kwa kuniumiza iliniumiza tu kama mahusiano ambayo yamevunjika, lakini sikuona kama kuna ndoto fulani zimekatika.
Oh yeah.
Kwa sababu yani ndo hivyo tunarudi, I was young.
Yeah. Oh yeah.
Very young.
Ilikuwa ina ugumu kwa sababu unasema ulikuwa na umri mdogo, then again mzazi mwenzako mmeseparate, manake majukumu ya mtoto wewe unabakia nayo, manake mtoto bado wewe ulikuwa naye na mpaka leo bado upo naye. Kulikuwa kuna ugumu wowote ule katika kumlea mtoto?
Yeah.
Was really hard.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu pressure pia ilikuwa kubwa. Unaachana na mtu ambaye ni star, sawa, na kwenye mtandao wote wanaamini kwamba yani wewe ndo umeachwa, yani wewe ndo umezingua, yani wewe you know.
Yeah, haiwezekani yani wewe kumtema mwana.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa.
Yeah.
Na hivyo ndo tunarudi pale pale, utoto na nini, na bado na mtoto, na bado unakuja kuona kwamba mwenzako ndo star sasa, yani wewe upo kwenye situation ambayo unajaribu kujiuguza, alafu mwenzako ndo unamuona like kama ana show, kwa sababu kazi zao ni enjoyment, yani ni kitu ambacho unaweza kumuona yupo kazini lakini unaweza kumuona ana enjoy. Umeelewa? So ilinichukua muda, lakini ni kitu ambacho kwa kuwa mwenyewe niliridhia, sio kama nilikuwa nataka kurudi, ila tu ni mazoea, umemzoea mtu na nini.
Yeah.
So vitu vilivyokuwa vinanitesa ni vichache sana.
Yeah, lakini muda wote huu kulikuwa kuna support kutoka kwa baba wa mtoto?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Na mawasiliano bado yapo na mzazi mwenzako Aslay?
Yeah, hatuna tatizo.
Sasa hivi vitu viko poa. By then vitu vilikuwa viko sawa.
Unajua panapovunjika kitu panakuaga hapawezi kuwa sawa kwa muda huo.
Yeah. Yeah.
Inachukua muda kwa sababu kila mtu anakuwa na maono yake. Wewe utaendelea na maisha yako mengine ambayo yanaweza yakamdisappoint mwenzio katika njia moja ama nyingine. Kwa hiyo tofauti zilikuwepo pale pale mwanzoni.
Oh yeah.
Baada ya pale tukaweka sawa, so yeah.
Life goes on. Hamkujaribu kutaka kumaliza hizi tofauti ambazo zilitokea? Cause at some point pia watu walipenda couple yenu. Nadhani hata hizi comment ulikuwa unaziona. Hamkujaribu kutaka kuweka vitu sawa?
Unajua mimi na baba mtoto wangu hatukuwahi kuja kwenye mtandao ile. Kwa hiyo vitu vichini, vitu vilikuwa vingi huko chini mpaka tukafikia kwamba sasa mzee mwenzangu hapa basi.
Vitu vimeanza chini. That's it.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anataka irudi. Yeah.
Oh yeah. Wakati hivi vitu vinatokea na umesema ilikuwa ni umri mdogo, baadaye ukawa wewe nadhani unaishi mwenyewe, unajitegemea. Ulikuwa unafanya nini by then kuendana na hali ya maisha? Like kulikuwa kuna kitu kingine ambacho unafanya ili kumeet duties zako, kumeet majukumu yako?
Nimefanya vitu vingi sana. Nishauza mashuka, nilikuwa nauza mashuka na pitishia watu ambao nawajua wanakopa, nisiowajua nawauzia.
Oh really?
Nishafanya kazi, nimeanza biashara pia muda mrefu, haikunichukua muda sana toka nimetoka kwa baba mtoto wangu kuja kuanza biashara.
Oh yeah.
Yeah, nikafanya ya kwanza, ikashindikana. I mean biashara moja nikaifanya sehemu ya kwanza ikashindikana, nikaenda sehemu ya pili nikapata matatizo, then ndo nikafanya biashara yangu yenyewe.
Oh yeah. Matatizo gani?
Nilivunjiwa.
Oh yeah, I remember that time, yes.
Yeah.
Na of course by the way nilikuwa nakuja huko. So hizi zote zilikuwa ni katika njia za kuja kutaka like upate njia ya kuweza kumeet majukumu yako ya kila siku.
Yes.
Na wakati hivi vitu vinaendelea pia ndo wanasema kipindi hicho ambapo mambo yalikuwa hayako sawa. Lakini pia immediately hatukuwahi kuona kama umetangaza mpenzi mpya. Ulikaa single kwa muda gani?
Nilikaa single kwa muda mrefu kwa sababu mi na baba mtoto wangu tuliachana muda mrefu kabla haijaja kwenye mtandao.
Okay.
Ilikuja kwenye mtandao baada ya maneno kuja mitandaoni, sijui natoka na fulani na nini na nini, ndio ikajaga kwenye mitandao. Lakini tulikuwa tumeachana muda nyuma kidogo. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu, ilinichukua hata miezi 8 inafika.
Damn. Oh yeah.
Yeah.
Sasa nataka tuendelee hapo hapo katika biashara. Wewe ni mpambanaji sana, lakini sio mtu pia ambaye unaweza ukaenda kwenye mitandao na ukaongea. Kuna maneno niliwahi kuyasikia, lakini pia maneno yamekuwa muda mrefu sana. Since leo tunaongea kwenye The LilOmmy Podcast, maybe tunaweza tukajua ukweli. Kulikuwa kuna ukaribu wako sana na Irene Uwoya. Alafu wakati ule umeanza biashara yako tena nyingine, ofisi, by the way, ofisi fulani vikali ya kizazi, ikaja ikawa imevunjwa. Alafu ikaonekana Irene Uwoya at some point anahusika. Ikaanza kuwatengenezea kama beef hivi tatizo, na sasa hivi inaonekana kama hamko poa. At what point yeye alikuwa anahusika?
Kwanza sijui nani kasema Uwoya anahusika. Mi sijawahi kusema ni nani anahusika kwa sababu hata mimi sikujua ni nani anahusika.
Yeah.
Kipindi kile ni kipindi ambacho siwezi kusema mtu yoyote anahusika kwa sababu niliacha kuongea na watu wengi sana.
Oh yeah.
Ukitoa kina Uwoya, watu wengi niliacha kuongea nao.
Oh yeah.
Na baada ya kuquit, kuacha kuongea na watu, ndo lile tukio likatokea. Na sikuwa na tatizo na mtu wakati muda naamua kuacha kuongea na watu. Sikuwa na tatizo na mtu. So tatizo lile limetokea, hakukuibiwa kitu.
Yeah.
Yaani kama mtu aje hapa avunje taa, avunje vunje, yaani asiibe hata taa moja.
Avunje vunje tu vitu alafu ni uharibifu.
Umenielewa? Uharibifu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kesi ambayo huwezi hata kusema unaenda kumkagua mtu labda utamkuta na kitu au nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilibaki pale ni kwamba tunasikilizia, sikuwa na CCTV, sikuwa na chochote. Kwa hiyo sijawahi kujua ni nani amefanya lile tukio. Siwezi kusema Uwoya kwa sababu mimi na Uwoya hatuna ugomvi.
Yeah. Lakini watu walikuwa wana connect hizo, yeah.
Sina tatizo naye. Watu walikuwa wana connect hizo dot ya.
Yeah. Okay. Kwa hiyo na Uwoya mko peace kabisa. Sasa nini kilitokea ukaamua usiongee tu na watu like all of the sudden?
Yaani mimi ni mtu ambaye naweza kuwaza sana. Yaani like ni tatizo ambalo pia ninalo. Yaani naweza kitu kidogo nikakiwaza, nikakifumbua, nikakichambua. Kwa hiyo ilifikia tu muda nikajiangalia maisha yangu, nikaangalia na mimi nataka nini.
Lifestyle.
Yes, kwenye future yangu nataka niweje, nataka niishije. Nikaona sio maisha ambayo nilikuwa nayataka.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaamua kuquit. Nikaquit vitu vingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ukiachana na hiyo kutokuongea, vitu gani vingine uliquit?
Niliquit kutoka.
Going out, clubs and stuff.
Yeah, niliquit yani vitu vingi. Yeah.
Oh yeah. Sasa ilikujaje kutoka katika uharibifu wa ofisi yako mpaka this time tena tumeona umekuja na Tessy Touch, kuna product, actually kuna beauty product, product za mambo ya urembo and stuff like that. Ili hiyo transformation ilikujaje? Cause pale ile ofisi ilivyokuwa imefanyiwa uharibifu ule ili kuvunja moyo, na kuna time ni kama ulikuwa at some point kama ulikuwa unataka ku give up fulani hivi, like unaona every time unajaribu kufanya kitu lakini mambo hayatokei.
Hayaendi.
Baadaye ukaja uka gain strength, then tumeona kuna beauty product sasa hivi unazifanya. Hii transformation kutoka kwenye kuvunjiwa duka mpaka unakuja kwenye hizi product za urembo, ni kitu gani hapa ambacho kilikuja kikakubadilisha kikakupa nguvu tena uendelee?
Majukumu. Majukumu. Like mimi kuna majukumu ninayo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni majukumu yangu ya kila siku.
Yeah.
Unakuta yanakuangalia. Yaani wewe usipokuwa na maarifa ni kwamba unawakwamisha watu wengi sana. Unawaumiza watu wengi sana.
Yeah.
Naumia na mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta unakaa tu ndani unawaza, unalia, unacheka, unapata hivyo. Mpaka nikaja nikapata hiyo idea ya kufanya hizo nani. Na chanzo kikubwa nilipataga tatizo la ngozi.
Oh really?
Yeah. Kwa hiyo nilivyopata tatizo la ngozi, mimi nilishawahi kusomea kutengeneza mafuta. Actually nilijifunzaga kutengeneza sabuni, Sido. Nikarudi tena nikaenda kujifunza kutengeneza, kwa sababu ni vitu mimi napenda beauty. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa napenda, lakini aim yangu kubwa ilikuwa niuze sabuni hizi za kunawia mikono, za kuoshea vyombo, za kudekea chooni.
Oh yeah. Yeah.
Lakini nilivyojifunza nikawa nimepata elimu ya kwamba nikitengeneza kitu hiki na kitu hiki kitanitreat ili tatizo langu la ngozi.
Oh really?
Kwa hiyo nikafanya, kufanya nikapona. Sasa ni unajua sisi ni maisha yetu tunapost, tunapost, tunapost na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimepost. Kupost watu wakawa kama vibe like wanataka nini, yes.
Wame react na wenyewe. Yeah.
Sasa nikaona reaction ni kubwa, why not?
Reaction kubwa, yeah.
Kwa hiyo nikaanza mimi nikatengeneza zangu tu pisi zangu 24 nikapost. So nikaanzia hapo. Nimepost nikauza zikaisha. Tukaongeza tena.
Yeah.
So tukaanza from pisi 24.
Kutengeneza we mwenyewe.
Yes, tukawa tunatengeneza, tukawa tunatengeneza mpaka mabeseni na mabeseni na mabeseni.
Oh yeah.
So nikaanzia huko.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sasa kutoka pale mpaka unakuja kupata jina la product, kuna process zipi ulizitumia na hizi product zote zilivyoanzia Instagram, baadaye ukaanza kufungua na maduka kabisa, ofisi kabisa, ili jina la product zako lilikuja vipi?
Yeah. Momo ndo nimeanza nalo, like the first day na post kwamba naanza kuuza hii nani, nilianza na Momo.
Yeah.
Na Momo ni mtoto wangu, huwaga namuitaga da Momo, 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 yani Momo ni yeye mwenyewe anajua.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo imetokana na mtoto wako. Mastaa wengi, celebrities, huwa mara nyingi wanatumia majina yao wao wenyewe kuweka kwenye product pale.
Sasa hivi products zinatengenezwa wapi na demand ikoje?
Products hizi tunazalishia China. Demand ni kubwa alhamdulillah, kwa sababu nasambaza Tanzania nzima na nje ya Tanzania pia.
Oh yeah.
Yeah.
Ulienda China ukawapa ile namna ambavyo ulikuwa unatengeneza product zako mpaka zikaweza kuja kutibu tatizo lako, na wengi wakapenda kwenye social media na wenyewe wanapita na ile ile njia?
Kwa kuwa tayari nina elimu, nina uelewa wa kutengeneza. Yaani mimi naweza nikakaa nikakutengenezea mafuta, nikafanyaje, hiyo elimu ninayo.
Oh yeah.
Na wakati mimi naanza kuzalishia China, ilikuwa ni kipindi cha COVID.
Okay.
Yaani hicho ndo kitu kibaya zaidi kilinikutaga kwenye, yeah.
Yani pale umeshaenda alafu unakutana na COVID tena.
Yes, kwa hiyo wakati nawasiliana na supplier wangu nikawa namuelezea nini nataka. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa sababu naelewa vitu vingi sana kwenye mambo ya beauty.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa rahisi yeye kunielewa na kunipa exactly kile ambacho mimi nakitaka, kwa sababu ni kiwanda. Kwa hiyo unawaambia I need this, nataka hii treat hivi, ndani ya hiki kisikosekane hiki na hiki na hiki. Kwa sababu napenda pia kuendelea kujifunza zaidi, inanisaidia kuleta product ambayo nakuwa na uhakika nayo sana.
Wow, I like that.
Thank you.
Mastar, celebrities wenzako wana support kwa kiasi gani biashara yako?
Unajua mimi naweza nikawa najuana na watu wengi sana, lakini niko karibu na wachache sana. Afu hata ukaribu wetu wenyewe sio ukaribu ule mkubwa. So yani I can't complain by any means kwamba wananisupport ama hawanisupport.
Yeah.
Mi naona ni sawa, ila wapo ambao wanachukua product kina Lulu Diva, yeah.
Oh yeah.
Wana nini hivyo tunafanya, kina Skyna, ndo watu ambao sasa at least naweza hata nikawapigia simu tukapiga story, lakini wengine it's like tukikutana hapo hapo ndo vibe.
Oh yeah.
Yeah. So I can't complain kwamba wananisupport ama hawanisupport kwa sababu tuna hiyo lifestyle.
Baada ya hapo kizazi. I like that.
Yeah.
Few hours ago kabla hujaja hapa kwenye this interview, kwenye page yako ya Instagram, umepost picha kama umevaa nguo fulani hivi za mazoezi and then caption yako ukaandika "I changed myself for myself." I think hii ni quote.
Yeah.
Ili kuinspire nini mpaka ukaamua kuiweka kama caption na ina maana gani?
Okay. Vitu ni vingi kwenye maisha, tunapitia vitu vingi sana. Kila siku tunajifunza, yani kila siku unaweza ukahisi kwamba mimi najitahidi kuwa hivi, lakini ukakutana na kitu kikakushangaza, hata wewe mwenyewe ukajishangaa kwamba this is me.
Yeah.
So vitu vingi mimi nikikutana navyo kwenye maisha, I take them. Yani naweza nikakutana na changamoto yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, naichukua, natumia changamoto yangu kujibadilisha mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo sisubiri kuambiwa, yani sisubiri Ommy, kwa sababu I believe ukizingua unajua hapa nimezingua.
Yeah, very true.
Ukiona nimeenda kushoto unaona kabisa hapa naenda kushoto. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako.
Yeah.
So mimi huwaga nachukua ukosefu wangu na ubadilisha kwa ajili yangu mimi mwenyewe, kwa sababu sitaki kuwa hiki ambacho nakibadilisha.
I like that. Oh yeah.
Yeah.
Nimeipenda sana hiyo. So this time pia uko katika mazoezi, right?
Yeah.
Unataka ku lose weight.
Yeah.
Alright. Ratiba yako iko vipi na kwani sasa hivi actually kwanza kabla ya haya mazoezi ulikuwa una uzito kiasi gani na sasa hivi uko na uzito kiasi gani?
Nilikuwa na kilo 86.
Ambazo huzitaki hizo.
Nilikuwa nazo, sasa hivi nina kilo 72.
Oh.
Yeah, so nimetoa kilo 14.
Wow, hongera.
Thank you.
Hatua kubwa sana.
Thank you.
So na mazoezi unafanya mazoezi ya aina gani? Mazoezi yapi?
Napendaga kukimbia barabarani kwa sababu inanisaidia pumzi, lakini pia na gym mara chache kwa wiki.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Hivi kila mwaka unavyokuwa unasherehekea birthday, ni vitu gani unabadilisha? Like kila unavyoongeza mwaka, ni vitu gani wewe unabadilisha katika maisha yako?
Vitu ambavyo havina umuhimu. Yaani nawaza kabisa. Yaani mimi naweza nikatumia hata the whole day nawaza kitu gani hakina umuhimu. Nabadilisha.
Umesha drop kama vitu vingapi?
Vingi sana.
Mfano.
Mahusiano. Yaani kitu chochote. Labda kwenye kazi yangu naona kuna kitu nakisimamiaga muda mrefu hakiendi, naachana nacho.
You drop it.
Yes. Labda ndani, yani mimi vitu vingi, yani vitu labda kitu kinani disturb kwa muda mrefu, Naona hiki hakiendani na mimi. Kama ni rafiki, mahusiano, yani kitu chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kukidrop, yani kwamba nikikidrop hapa hakina shida, nakiacha.
Oh yeah, just like that.
Yeah.
Hiyo ni kila mwaka unavyokuwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, on your birthday, right?
Kila kwenye birthday ama napofunga mwaka.
Kwenye New Year. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So mwaka, let's say 2022, ni vitu gani vitatu umeachana navyo na vimeleta labda positive impact katika maisha yako?
Niliachaga kutoka, lakini nikawa ni mtu ambaye naweza nikakaa nyumbani yani nikanywa kwa muda mrefu. Niliacha. Nilikuwa nimeacha kutoka, lakini naweza nikatoka labda we ni rafiki yangu, nikaja nikakaa kwako labda kwa muda mrefu.
Oh yeah.
Tunakunya zile story nini nini nini. Nikaacha. Kwa hiyo mimi yani naweza nikasema sina marafiki.
Yeah.
Kwa sababu hata watu ambao nafanya nao kazi nakaa nao nyumbani.
Oh.
Kwa hiyo ni mimi Yes.
Kwa mnakaa pamoja. Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambao ndo hao hao ndo marafiki zangu, hao hao ndo watu wangu. Na inanichukua muda mrefu pia kuweza kuwa na rafiki au mtu mwingine mpya kwenye maisha yangu.
Hauamini haraka?
It depends. Yeah.
'Cause inakuchukuaje muda mrefu kuwa na rafiki, labda una, yani like it takes time for you ku trust a person, labda rafiki ashawahi kukuzingua before?
Big time, yani marafiki.
Marafiki wanaweza kukupandisha na marafiki wanaweza kukushusha, right?
Of course, sana, sana.
Yeah. Marafiki iliwahi kutokea nini mpaka inakuwa ngumu kwako kuamini rafiki? Alizingua nini big time?
Siwezi kumuongelea wala siwezi kuongelea kwa undani.
But unaweza ukatupa tu the scenario, issue ilivyokuwa and stuff, yeah.
Nilimwamini, lakini vitu vilikuwa vinaenda kinyume na mimi ambavyo nilikuwa nategemea. Kwa sababu ni mtu ambaye yani tumetoka mbali, tumeanza mbali, tumesaidiana vitu vingi and stuff.
Yeah.
Kwa unakuja yani vitu ni vingi.
Oh yeah, hutaki hata kukumbuka.
Yeah, sitaki.
Hivi ulishawahi kufumania?
Kufumania kwenye simu au live?
Ah, kufumania. Afu ndio utaniambia fumanizi lilikuwaje?
Eh, nishawahi.
Ulifumaniaje?
Kwenye simu sana. Yeah.
Ilikuwaje?
Mwenzangu alilala, nikachukua simu, nikaingia nayo chumbani. Yeah, nikakutana nilipokutana navyo, nikatulia.
Bas.
Yeah, mimi ni mtu ambaye naweza nikakuta kitu na nisikuulize, yani ikanichukua muda kuja, yani nikaja kukuuliza muda ambao hata wewe yani hata utegemei kama naweza nikakuuliza. Yeah.
Na wewe ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Oh yeah. Na wala kuhisiwa hisiwa tofauti?
Ah, wananihisi siku hizi.
Wanakuhisi sana.
Wananihisi kutokana na maneno ya mtandaoni. Yeah.
Oh yeah.
The Little Omi Podcast. Turn it